Tumekuwa tukiwaita hapa mara nyingi waandishi wa habari, kila siku tunakuwa na jambo letu. Kwa hiyo leo ni siku ambayo ni kubwa sana, na kama ilivyotanguliwa kusemwa kwamba leo tuna saini haya makubaliano na wamachinga, chama cha wamachinga taifa, ambayo haya makubaliano ni ya miaka 5, na katika makubaliano hayo benki ya NMB ikiwa ni benki namba 1 nchini kwa kufikia wateja wengi zaidi, inakwenda kuingia makubaliano haya na wamachinga, ambapo benki ya NMB kupitia mtandao wake, lakini kupitia na ujuzi ambao tulionao, tutakuwa tukitoa mafunzo kwanza ya kifedha kwa machinga, kwa sababu tunajua mafunzo ya kifedha ni muhimu. Hata utakapotaka kukopesha pesa kwa wajasiriamali, ukianza na mafunzo inakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu wanaweza kutumia zile pesa vizuri. Na katika eneo hilo la mafunzo, benki ya NMB ina uzoefu mkubwa, kwa sababu tumekuwa tukitrain wajasiriamali kupitia huduma yetu ya NMB Business Club. Najua wafanyabiashara waandishi wengi mnaijua hiyo. Kwa hiyo ni swala ambalo tuna uzoefu nalo, na kwa hiyo tutaweza kutoa elimu nzuri ya kifedha kwa wamachinga. Jambo lingine ambalo tunaingia makubaliano, tutatoa mikopo midogo midogo kwa machinga, na katika eneo hili pia sisi tuna uzoefu mkubwa. Kwa taarifa tu, benki ya NMB inatoa zaidi ya bilioni 50 kila mwezi zinakwenda kwa wajasiriamali wadogo na wakati. Kwa hiyo ni swala ambalo tuna uzoefu nalo, na tunavyoenda kwenye hili kundi maalum la machinga tutaweza kufanya vizuri zaidi. Jambo lingine, mmesikia majanga ya moto ambayo yanatokea, na wengi ambao wamekuwa wakipata shida ni hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao walikuwa labda hawana bima. Kwa hiyo katika makubaliano haya pia benki ya NMB kwa kushirikiana na Reliance ambayo ni kampuni ya bima, mmeona imewakilishwa hapa na Deputy CEO, tutatoa bima. Tayari tumetengeneza product ambayo itawawezesha wajasiriamali wadogo na wamachinga kupata bima kwa bei nafuu. Bima hii ya moto, kwa mfano ya majanga ya moto, itaanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo mjasiriamali mdogo au machinga ataweza tu kutoa shilingi 10,000 na kujipatia bima hii endapo janga la moto linaweza likatokea. Na litakapotokea janga hilo, kwa hii shilingi 10,000 anaweza akalipwa kuanzia shilingi 500,000, kwa maana ya ile hasara anayokuwa ameipata. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hii bima ambavyo hawa wamachinga wataweza kuimudu, kwa sababu shilingi 10,000 kwa mwaka si labda kiasi kikubwa sana ukilinganisha na biashara inayofanyika. Kwa hiyo tumefanya hili kwa kushirikiana na Reliance ili tuweze kuleta suluhisho kwa machinga na changamoto ambazo zimekuwa zikiendelea hizi za majanga. Lakini tutawapeleka kwenye mifumo ya kidijitali ya malipo au tunaita QR payment, ili waweze kuwa wanakusanya pesa zao kwa kutumia mifumo ya namna hii. Lakini pia tumekubaliana kuweka mazingira mazuri katika ofisi zao. Najua wana ofisi makao makuu yako Mwanza, zitahitaji ukarabati, na benki ya NMB itasupport katika kufanya huo ukarabati na kuziweka hizo ofisi katika hali nzuri. Kubwa lingine, tutatengeneza mfumo ambao sasa hivi inawezekana wamachinga wanaweza wasiwe na hesabu kamili wako wangapi, kwa sababu hakuna system nzuri ya kuweza kuwaandikisha. Kwa hiyo benki ya NMB itashirikiana nao kutengeneza mfumo ambao utaweza kuwarejista hao wamachinga na hivyo kujua wako kiasi gani, na hata kama tutakapokuwa tunapata huduma mbalimbali tujue namna gani tutawahudumia. Lakini sisi kama benki tutawaleta kwenye tunaita financial inclusion. Wale ambao hawana akaunti watafungua akaunti na benki ya NMB, akaunti nzuri kabisa. Lakini zile kadi tutawapa, kadi za watakazokuwa wakizitumia za NMB Mastercard zitakuwa ni kadi maalum kabisa kwa ajili ya kundi hili la machinga, na hata brand yake itakuwa imewekwa pale, ni brand ya machinga.